Kila nitakapoenda nikimwambia leo siji, weekend siji Mavueni, ni kama ninamwacha mmoja.
Na ulikuwa unakufa.
Nilikuwa mimi hata nilikuwa nimesahau. By the way, hata mamangu na babangu wakiniangalia wananiogopa, sijui wananiona kama mzimu, sielewi, sijui.
Damu. I wish ningekuwa na hizo picha ungemuona. Mwili alikuwa amekuwa mweusi, ameisha, mwili ulikuwa kuna jivu. Hata ukimgusa ni kama anatoa jivu, kwa sababu damu ilikuwa imekuwa affected. Sasa hii she's free from every demonic disease. Si utukufu umrudie Bwana. Tumikia Mungu, sister. Tumikia Mungu. Usingojee shetani akakutega kule mbele. Endeni msikize ile message nimehubiri on Thursday kwa YouTube kuhusu the enemy ahead, adui aliye mbele. Utaacha kucheza cheza vile mnacheza wengine. Utaacha kudhihaki Mungu vile unadhihaki. Sasa hivi unaweza ukaona una amani, lakini haujajua ni nini shetani amekupangia kule mbele. Wewe wa kusikiza, endeni msikize. Kama unaweza ukasikiza for cinema masaa 4, hiyo ni only 1 hour. Enda usikize adui vile anategea watu mbele. Hapa unamshinda hapa, alafu una relax, unafanya chochote, lakini kule mbele hujui amepata strategy gani, na hakikisha kukamata kule anamalizana na wewe kabisa. Sasa heri wewe unayetumikia Mungu, maana shetani hata kama amepangwa mbele utamshinda. Semeni amen. So sisi tumikia tu Mungu, kwa sababu kuponywa magonjwa haya it's a miracle. Nilikwambia ni muujiza. Kansa, mambo ya HIV, mtu akiponywa huo ni Mungu amekupa, maana haina dawa. Mungu akiamua kuja kuponya kansa ama HIV, jua kwamba Mungu anakusudi nawe. Usilete mchezo na Mungu. Na asipokuponya pia atabakia kuwa Mungu. Sasa wewe rudishia Mungu, tumikia Mungu. Mungu alikurudishia afya, alikurudishia ngozi yako ilikuwa imeparara, alikurudishia mwili, alikuwa kwa 36 kg, 34 kg. Wewe unambeba hivi tu alafu unasema twende. Twende, alafu unamweka hapo. Sasa hii jaribu uone mtaenda nyote. Hawezi. Sema amina. So umefikisha 60 na ngapi? 50 ama 60?
64.
64. 64. Tumpe Yesu makofi na utukufu umrudie Bwana. 64 na alikuwa na 34.